Well, kumekuwa na hizi voice note ambazo zimekuwa zikiendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii, most especially kule Instagram, ambazo akisikika Niffer Outfit Store of course akiwa akizungumza kuhusiana na mahusiano yake ambaye alikuwa naye yeye pamoja na Alikiba. Of course ni kwa muda mrefu sana watu wamekuwa wakiuliza, watu wamekuwa wakimhoji Niffer kuhusiana na yeye kudate na Alikiba, lakini mara zote amekuwa akikataa na kusema kwamba yeye anakuwa anamvalisha tu and something like that. Lakini speaking of dating, hajawahi na anamheshimu, ni mtu ambaye pia anaheshimu kazi yake, sijui unanielewa, amekuwa akisapotiana na ishi nyingine kama hizo. Sasa hizi ni hizo voice note, nataka nikusikilizishe and then tuambie hapo chini kwenye comment, do you think this two was dating? Na unahisi huyu ambaye anasikika katika hii sauti ni Niffer? Of course, kama unamfahamu Niffer vizuri na jinsi anavyozungumza hata kupitia katika page yake ya Instagram utafahamu kwamba huyu ni Niffer. So alichokuwa kikizungumza mpaka kufikia huku ni kitu gani? We don't know. Huyu hapa ni Niffer Outfit Storm. Sikiliza alichokuwa akizungumza kuhusiana na yeye kuwa na mahusiano na Alikiba while Alikiba alikuwa ni mume wa mtu. Huyu hapa Niffer.
Mimi sijafanya kosa lolote. There is nothing I've done. I'm a Muslim baby girl. And for Muslim wanaume anaruhusiwa kuwa na wanawake mpaka wanne. And unavyokuwa unajua kabisa kuna mwanamke wa kwanza, you have to respect the woman. I did. Every time nilikuwa nikiulizwa kuhusu yeye, I never wanted to talk about nothing. She knows that. Ndio maana mimi hajaini attack hata siku moja. Why did she attack Barbie or some other girls? But why not? Because I knew my position and I was just shut. Na ikitokea kwamba I wanna talk to her, kumwomba samahani na nini na nini, nitamtafuta private, I'll talk to her and everything will be fine. Nitafanya dua and life will go on. There is no bastard in this world that can make me tremble or shake kwamba hiyo itakuwa hivi. Hakuna. Anayepanga riziki ya mtu na kadari ya mtu ni Mwenyezi Mungu peke yake.
So huyo ni Niffer ambaye alikuwa akisikika hapo akiwa anazungumza kuhusiana na Alikiba. Yeye ni mtoto wa Kiislamu, as we know Islam mwanaume mwisho kuoa wake wanne. So Alikiba alikuwa na mke mmoja tu. So who knows, kwa upande wa Niffer pengine Alikiba angemchoose kuwa mke wa pili and something like that. So yeye kudate na mume wa mtu Alikiba, it was not the problem at all, kwa sababu dini inaruhusu. Sijui unanielewa vizuri. Tuambie chochote kwenye comment. Do you think that's Niffer and do you think it's true kwamba Niffer alikuwa na date na Alikiba? Tuambie hapo chini kwenye comment. By the way, mimi naitwa Zokwisha de la Cruz na hii ni B Plus Trending. So usisahau kusubscribe, comment na like katika YouTube channel yetu.